LEMUTUZ alinialika, lakini kitabu bado sijakipata kukisoma, lakini na imani kitakuwa ni kitabu kizuri tu.
Na imani itakuwa ni kitabu kizuri.
Una mpango wote na wewe kuandika kitabu?
Endeleeni jamani. Maana mpaka
Kuna kitabu kitatoka ambacho cha maisha yangu na mtoto wangu.
kinatoka lini hicho kitabu?
Bado kuna muda kidogo, lakini kitatoka.
Kutokana na title ya My Experience in America, unahisi kitakuwa ni cha lugha gani labda? Kitakuwa ni Kiswahili au Kiingereza?
Hicho cha LEMUTUZ
Kutokana na experience the title.
sijajua, lakini mimi nafikiri kitakuwa cha lugha ya nchi yetu.
Okay.
Muna, juzi umeposti picha ukiwa na yule mtoto. Ni picha ambayo iligusa mioyo ya watu wengi sana. Lakini after all, baada ya kuposti ile picha sikuona kama umeelezea kwa namna yote vile ambavyo watu wanaweza kumsaidia yule mtoto. Unaweza kuzungumzia yes, picha yule mtoto kama ameumia hivi kichwa na nini, ukaandika caption ndefu sana.
Picha unayosema kuna picha nyingi, sasa sijui ya mtoto yupi. Ni jana.
Morogoro Ifakara hivi.
Sio kwamba yule mtoto nilienda kumuona Ifakara, lakini sikuweza kuweka vitu vingi kwa sababu pia hatua ya kwanza tayari nilishamsaidia. Nilikuwa nataka kwanza nipate majibu kwa sababu nimeambiwa hawezi kupona. Yeye alivyoambiwa hospitali kwamba haiwezekani kupona, ilikuwa baada ya miaka 2 atafariki, lakini amefika mpaka miaka 4. Kwa hiyo nikataka kujua kwamba kama inawezekana akapata matibabu na yatakuwa kiasi gani, ndio nianze kuomba wananchi tumchangie ili tuweze kusafiri akapate matibabu.
Okay. Tulikuwa na mpango wa muda sio mrefu kwamba imekuwa ni changamoto zaidi kwa hali ya Dar es Salaam Tanzania, ufutaji wa tattoo umekuwa ni mgumu zaidi. Vipi kuhusu kwako, ulikuwa na idea kwenda kufuta nje nchi? Vipi mipango hiyo bado ipo kwenye ilani yako ipo?
Mipango ipo, nilikuwa nikafute tattoo, lakini kwa sababu ilikuwa wakati na plani kwenda kufuta tattoo na nikapata matatizo, kwa hiyo nilikuwa nimeshindwa kutoka kwenda kufuta tattoo mpaka ambapo nitakuwa nimekaa sasa, nimejipanga tena ndo nitaenda kufuta. Lakini kwa sasa hivi hela yangu niliokuwa nayo itaenda kwanza kuwasaidia watoto wasiojiweza.
Wazazi wengi wanapitia mambo magumu. We nini hasa kinakusababisha uandike kitabu na unakuwa unamlenga nani?
Kwenye kitabu ambacho naandika kitabu kinaandika maisha yangu mimi na mtoto wangu, ambayo kwa mzazi mwingine atajifunza na atamfundisha mtoto wake. Ndo malengo ya kwenye hicho kitabu. Kuna mafunzo ya maisha, ya imani, kila kitu.
Katika sakata ambayo ilitokea wakati wa kifo cha mtoto wako, ulikuwa katika pande mbili. Kuna watu walikuwa wanakuchukulia kama mwanamke wa aina fulani mbaya kwa jamii kutokana na kilichokuwa imetokea, baba huyu, baba yule na nini. Hilo unalizungumziaje? Ilikuweka katika picha gani katika jamii?
Kwa kweli kwanza niweze kusema namshukuru sana Mungu kwa sababu toka nimeokoka na hata tukio lilivyotokea kwangu mimi halikunishtua. Mi kwangu nilikuwa najiona kwanza ni mshindi. Yule alikuwa shetani anajaribu kunishusha, lakini mimi nilikuwa tayari najua ni nini nafanya. Kwa hiyo kwenye swala kama hilo mi kwangu hakukuwa na kitu chochote. Sijui jamii ilikuwa inanichukuliaje, lakini kwangu mimi nilijiona ni mshindi.
Nice.
Okay, Muna, mtu anapoingia katika upande mwingine, nazungumzia kubadili mfumo wa maisha yake, kuamua kumtumikia Mungu. Kuna marafiki aliyokuwa nao nyuma na anaamua wengine, anaamua kuachana nao ama kuendelea nao ili waweze kwa njia moja. Kwa upande wako, marafiki uliokuwa nao kipindi kile na sasa hivi, umeamua kuwaunganisha wote wakawa marafiki zako ama umeamua kuwatenga na kutafuta marafiki wengine wapya?
Kwanza kabisa niseme wakati nimeingia huku, nilikuwa kwa kipindi hichi cha mwanangu alichokuwa amefariki, nilitaka muda mwingi sana wa kuzidi kumjua Mungu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu, kwa imani yangu, nilimwambia Mungu kwanza, kwa sasa hivi nahitaji niwe peke yangu. Sio kwamba siwahitaji marafiki, lakini nilikuwa nahitaji muda mwingi sana wa kuwa na Mungu. Ndio maana muda mwingi toka nilivyokuwa nimeongea na Mungu na amenifanyia hivyo, marafiki zangu hawapo karibu na mimi kwa sasa hivi kwanza, na mimi niko busy. Kwa hiyo baada ya kuwa muda ule ambao natumia muda mwingi kusoma neno la Mungu, muda mwingine natumia kwa ajili ya kuzunguka kuangalia watoto wana matatizo gani, na hata watoto naowataka mimi, nataka watoto wale Ambao wako vijijini ndani kabisa, ambapo hawawezi kupata hata ile 500 wala 1000, kwa sababu huko nilikopita changamoto zipo ambazo mtu anashindwa kumpeleka mtoto hospitali kwa kukosa 5,000, 10,000. Unakuta mtoto amekuwa na madonda, lakini kinachotakiwa pale dawa ambayo inauzwa 6,000, ambayo mimi na uwezo nayo pia wa kuhudumia hiyo dawa.
Nice.
Lulu ni rafiki yako ambaye umekuwa naye kwa kipindi kirefu, wakati matatizo pia yanakupata alikuwepo, lakini pia wakati yeye matatizo yanampata alikuwepo. Lulu sasa hivi yupo kwenye kifungo cha nje, naweza nikasema hivyo, anafanya shughuli za kijamii. Ukiwa kama rafiki yake, huwaga unapata wakati wa kukaa naye na kuongea, huenda mambo ya Mungu, mambo yanayompendeza Mungu.
Mara nyingi kwa sababu nasafiri pia, mara nyingi tuna chat na tunaongea vitu vingi tu.
Moja ya kitu ambacho huwaga mnapenda kukiongea sana wewe na Lulu ni kipi?
Kusamehe.
Kusamehe. Unahisi watu wanapokuzungumzia sasa hivi, naomba nitolee mfano, kumradhi, Mama Kanumba, watu walimtafsiri vibaya wakati tukio lako linatokea hivyo. Then wewe inasemekana miaka ya nyuma na wewe ulijaribu kumuumiza wakati wa kifo cha mwanaye. Leo hii ni nafasi yako wewe kuitumia, huenda pia kusamehe, kumuomba msamaha Mama Kanumba kwa kitu ambacho huenda alidhani umefanya kwa makusudi na vitu vingine. Hii ndio nafasi yako.
Siwezi kuongea chochote kuhusu mama, bado nitaendelea kumheshimu. Sina chochote cha kuongea zaidi, namwombea Mungu ampe baraka na mafanikio.
Lakini uliwahi kumfanya nini hicho ambacho anasema mama uliwahi kumkosea?
Nafikiri kama nyinyi waandishi wa habari, kama kuna kitu chochote niliwahi kuongea, uwaga kuna kuaga, kuna vitu vyovyote vinakuwa vipo kama ushahidi. Nafikiri kama mngetaka niendelee kuliongea hilo, ningeletewa kwanza nilichoongea kuhusu mama.
Kipindi ulisema una madeni mengi, vipi?
Wanasema
Ushayalipa hayo madeni?
Siwezi kuongelea hicho kitu kwa sababu ni maisha yangu.